Ninakushukuru Mungu uliyetujalia neema hii ambayo sio wote walioiona, lakini sisi tumepata upendeleo, tumepata kibali, tukaja tukaiamini neema hii, tukaikubali neema hii na tukalikubali jina la mwanao Yesu. Na neno lako linasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kuwa watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lako. Nasi tunaliamini jina la mwanao mpendwa, umpendaye, tunayepashwa kumsikiliza. Na ulimwambia Petro na Yohana, huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikieni yeye. Tuko tayari kukusikia Yesu, ukaseme na sisi. Tuko tayari kuzibua masikio yetu yaliyojaa nta. Tuko tayari kutolewa magamba katika macho tupate kukuona wewe na kuyaona matendo makuu unayoyatenda kwenye maisha yetu. Hatutaziona dhiki, hatutaziona shida, hatutaona uchache, hatutayaona matatizo, hatutaona kashikashi, mihangaiko, majanga. Tutakuona wewe Yesu uliyetuliza bahari na uliyeifanya bahari ya Shamu ikawa njia, ikawa barabara, wana wa Israeli wakapita. Wakati ulipokuwa na wanafunzi wako uliwaambia na tuvuke twende ng'ambo. Walipovuka wakafika katikati ya bahari, kukatokea dhoruba. Wewe ni mtuliza dhoruba. Dhoruba yoyote iliyomwinukia mwanao yeyote aliyeko mahali hapa, Bwana uitulize. Upepo wowote ulioinuka ukaukemee kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Mwangalie jirani yako usoni tu. Mwangalie usoni. Muulize unaona nini? Anasemaje? Mwangalie sasa. Tatizo ni hivi, ngoja nikwambie. Ukishaingia hapa, ukishaingia humu ndani, hebu achana na sura yako hiyo ulionayo, ulioiangalia kwenye kioo. Muulize jirani yako, unaniona? Anasemaje? Kuna wengine hawaonekani. Kwa nini hawaonekani? Wamefunikwa. Leo uonekane na upate macho ya kuona pia. Ukiona unapendwa au unaonekana, basi ujue tayari umefunguliwa. Vifuniko vyovyote na vifungo vyovyote vilivyo juu yako vitakuachia, utaanza kuonekana na Mungu atakuona. Na kuna wengine Mungu hawaoni, yaani wamefichwa. Leo utafichuliwa, hatima yako itafichuliwa, maisha yako yatafichuliwa, utaanza kuzuka na kuonekana. Basi Mungu akupe macho ya kuona. Muulize jirani yako, unaona nini? Anaona nini? Anasema kuna wengine wanaona matatizo, wanaona wachawi, wanaona shida. Yaani mtu anakuja kusimulia hapa, nilimuona mchawi. Mimi sijawahi kumuona mchawi katika maisha yangu. Wala shetani simjui, pepo silijui, hata shida sizijui na matatizo siyajui. Mimi namjua Mungu tu peke yake. Nalijua jina moja tu la Yehova Shama, ambaye alinifanya mimi kuwa mtoto wake. Amina. Basi twende kwenye somo letu linalosema nguvu ya kuona. Nguvu ya kufanyaje? Ya kuona. Kitabu cha Wafalme sura ya 7. Wafalme wa pili sura ya 7. Kuna watu walikuwa ndani ya ngome pale Samaria.
wana shida kubwa, na kilikuwa ni kipindi kigumu sana, miaka 3.5. Hakukuwepo na chakula katika mji wa Samaria. Na mtumishi wa Mungu, mtu wa Mungu Elisha, yeye aliona akasema, majira kama haya unga mzuri utauzwa kwa shekeli, kibaba cha mafuta, nyama, vyakula vitakuwepo katika mji. Wengine walikuwa wanaona njaa, walikuwa wamejaa hofu, wamejifungia kwa sababu ya maadui walioko nje waliowahusuru. Yeye aliona chakula, wengine waliona njaa. Ndio maana nimekuuliza wewe unaona nini? Elisha mtu wa Mungu aliona chakula kabla akijafika katika nchi. Na wewe anza kuona chakula kabla akijafika katika nyumba yako. Anza kuona mambo yako mazuri mwakani kabla ya mwaka huu kuisha. Anza kuiona kesho yako iliyo njema zaidi, kwa sababu Mungu amekupa macho ya kuiona kesho yako. Tuna watu wa aina mbalimbali ambao wana mitazamo tofauti, pengine na wewe ukiwemo katika mitazamo hiyo. Watu wengi huwa wanazungumzia habari ya matatizo, wanazungumzia habari za magonjwa, wanazungumzia habari ya maradhi yaliyoko ndani ya miili yao, wanazungumzia uzito na ugumu wa maisha yao, wanazungumzia jinsi wasivyopendwa, wanazungumzia jinsi wasivyokubalika katika familia zao, wanazungumzia maisha ya nyuma walioyapitia, walioyaishi, na wakidhani kwamba bado wako katika mazingira yale ya awali. Nataka nikuambie leo ubadilishe mtazamo wako katika kuona. Mungu anaona zaidi na alikuona mbali, tokea mbali alikuona. Usianze kuona matatizo ulio nayo, usiangalie kule ulikotoka, usiangalie misingi iliyokulea ambayo iliharibika na ikakulea katika mazingira magumu na ukaendelea kukiri katika ugumu wake. Leo anza kumuona Mungu anayeona toka mbali. Mungu alikujua hata kabla hujatungwa tumboni mwa mama yako, na ndio maana alikupa jina kabla wewe hujatoka tumboni mwa mama yako. Nataka nikwambie asubuhi ya leo uwe na macho ya zaidi ya kuona katika macho ya nyama. Anza kuona mbali zaidi. Mungu anaona mbali zaidi na anakuona tokea mbali zaidi. Mimi ninakuona zaidi na kuona tokea mbali zaidi. Na ndio maana naweza nikakwambia kitu ukashangaa, huyu anasema amejuaje? Sio kujua kwa kutabiria, hapana. Mungu amekuona na anakuambia tatizo lako limefika mwisho. Huna sababu ya kurudia rudia yale matatizo uliyoyaishia. Ni kweli uliishi kipindi kigumu, ni kweli ulikulia kwenye mazingira magumu, lakini sasa Mungu anaenda kukuinua kutoka kwenye mavumbi yako. Leo Mungu anaenda kukuinua kutoka kwenye jaa lako. Leo Mungu anaenda kubadilisha historia ya maisha yako na jina lako litabadilishwa. Ataenda kukupa jina jipya. Leo Mungu anaenda kukuandikia historia mpya ya maisha yako. Ukianza kuona Mungu baada ya kuona shida, ukianza kuona Mungu baada ya kuona matatizo, ukianza kuona Mungu baada ya kuona mambo magumu, ukianza kuona Mungu baada ya kuona hali ngumu ya maisha, anza kuona Mungu ili naye akuone. Kile unachokiona ndicho utakachokifanya, na kile unachokiona ndicho kitakachokuwa chako. Mungu anawaambia ombeni, na mkiomba na kuamini hayo, aminini kwamba yatakuwa nayo yatakuwa yenu. Kuna wengine wanaendelea kuwa na imani za kuomba, wana imani za kuombaomba, lakini hawana imani za kupokea. Leo uwe na imani ya kupokea vilivyo vyako tayari viko tayari. Wewe kubali kuamini kwamba niko tayari kupokea. Wakati Elisha, wewe tusome hapa. Elisha akasema, lisikieni neno la Bwana.
Bwana asema, kesho panapo saa hii kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli langoni pa Samaria. Bwana Yesu asifiwe. Kulikuwepo na akida mlangoni aliyekuwa amewekwa na mfalme ili alinde mlango wakati wa chakula kitakapokuwa kigawiwa. Akasema kama Mungu angelikuwepo milango ingefunguka. Basi unaona maneno yake ya kukataa neno la Bwana alilopashwa kulisikia. Asubuhi ya leo uone na kusikia, maana kile unachokisikia lazima ukione, na leo ukiamini utaona. Kile ulichokisikia kitakuwa, kwa sababu umeamini kwamba kile kilichonenwa kimekuwa. Watu wengi wana macho ya nyama na wanapenda kuangalia vitu na kuvitafsiri kwa macho ya nyama. Unaweza ukawa unanitafsiri mimi kwa jinsi unavyoniona, lakini sivyo nilivyo. Mungu aangaliavyo si kama mwanadamu aangaliavyo. Mungu anaona zaidi kuliko kuangalia kama mwanadamu anavyoangalia. Wacha watu wakutafsiri katika wembamba wako, watu wakutafsiri katika uchache wako, lakini kesho yako itakuwa na unono na manono ya nchi, itakuwa na furaha, itakuwa ya amani zaidi kuliko unavyoiona leo. Nataka nikwambie mwana wa Mungu, Mungu akupe macho ya kuona zaidi. Mwambie jirani yako, Mungu akupe macho ya kuona zaidi. Usiangalie majirani zako wanavyokuangalia, maana majirani zetu wanatutafsiri tofauti, lakini Mungu anatuona kwa jinsi ya tofauti. Mungu akuone kwa jinsi ya tofauti. Kama nilivyosema, katika mji wa Samaria kulikuwa na dhiki, hakuna chakula, watu wamejaa hofu, wamejifungia. Na pengine na wewe yale ambayo yanakuzunguka yanakutia hofu, na wakati mwingine unapenda ujifungie ndani ili watu wasikucheke kwa sababu ya hali yako. Usiogope kuchekwa, maana ukishachekwa na wewe ukaona kwamba mimi wanaonicheka hawanijui, na usikubali wewe kudhalilishwa au kudharauliwa au kujisikia fadhaa kwa sababu ya wale wanaokucheka au wanaokusema vibaya juu ya hali yako au mazingira yako. Mungu anakuona mbali zaidi. Mungu anakuona mbali zaidi. Nataka nikwambie, usisikilize maneno ya watu wanaokutafsiri kwa namna wanavyokuona, kwa sababu ni macho ya nyama. Mungu anakuona kwa jicho la tofauti. Mwambie jirani yako, Mungu anakuona kwa jicho la tofauti. Mungu anamuona mume wako kwa jinsi ya tofauti. Mungu anawaona watoto wako kwa jinsi ya tofauti. Mungu anaona hatima yako kwa jinsi ya tofauti. Ndio maana nimekuambia umba kesho yako leo. Unatakiwa uanze kuisemea leo yako ili itengeneze kesho iliyo bora zaidi. Anza kuiona kesho iliyo njema zaidi. Nilikuwa nasoma habari za Mungu katika uumbaji. Baada ya neno lake akaona nuru ni njema na kila alichokifanya ni chema. Na baada ya kumuumba mwanadamu au mtu akasema kila alichokiumba ni chema. Mungu aliona vitu vyema. Wanadamu wao wanaona mambo mabaya. Pengine naona mambo mabaya kwenye maisha yako. Nataka nikuambie, acha kuona ubaya, anza kuona wema. Acha kuona vibaya, uanze kuona vizuri. Acha kuona watu wabaya, anza kuona vitu vizuri. Maana Mungu amekufanya wewe ni mzuri na wewe ni kitu chema ambacho Mungu amesema ni chema. Kwa hiyo katika wema wake na jinsi alivyosema ni chema, uendelee kuwa mwema kwa wema wake uliotamkwa juu yako. Kwa hivyo katika mji wa Samaria watu wamejifungia ndani. Na kuna watu leo hawajaja kwenye ibada, kisa hawana hata sabuni ya kuogea humu mjini. Kuna wengine wamekosa nauli ya daladala, wamejifungia ndani, wanasema tutamsikiliza Mwemezi kupitia redio. Wengine walikwaruzana usiku, kwa hiyo zile hangover za maneno ya usiku waliozungumza yakawa najisi, wamekosa hata mwamko wa kuja kanisani kwa ajili ya kuja kumwabudu Mungu. Kuna wengine wanadaiwa, Anasema nitatokaje hapa? Watu wanajua mimi nadaiwa. Sitoki watu wakaniona. Toka ili wakuone. Nataka nikwambie, ukishushwa utapandishwa. Ukishushwa utainuliwa. Ukikataliwa utakubalika. Wasipokuona Mungu anakuona wewe, na amekuona toka mbali. Nataka nikwambie, hata kama matatizo yamefika kwenye shingo na unaona maji yamezidi, unawaambia watu sasa maji yamezidi. Hapana. Mungu anasema upitapo katika maji mengi hayatakugharikisha, nitakuwa pamoja nawe. Muone Mungu aliye pamoja naye kwenye matatizo uliyo nayo. Muone Mungu aliye pamoja naye kwenye msiba wako. Kuna watu wanaona misiba baada ya kuona furaha na sherehe. Kwa hiyo watu wako ndani wamejifungia. Tunatokaje? Ni aibu. Mimi nataka nikwambie, huwezi kuheshimiwa bila kuaibishwa. Aibishwa kwanza, alafu Mungu aje akutengeneze ili uje upate heshima kuu zaidi. Hauwezi kupata heshima bila kuaibishwa. Usijidharau. Mwambie jirani yako usijidharau. Sivyo unavyojiangalia wewe, sivyo unavyojiona wewe. Mungu anaona kitu kikubwa ndani yako. Kwa hiyo watu wako ndani wanazungumza hivi, tutaishi humu ndani? Matatizo haya yataisha lini? Na hata wewe unajiuliza, hivi na mimi nitakuja kujenga nyumba, nitakuja kununua gari kama wenzangu. Sasa hivi magari yanazidi kuongezeka hapa. Nani alijua yataongezeka? Niliwaambia naona magari. Asubuhi nilipofika hapa, nilianza kuzunguka kuangalia mazingira hapa. Nikazunguka. Sasa nikaa naangalia pale, tutabomoa hicho, mawe yale tutatoa, tutajaza kifusi, parking ya magari itakuwa kule, geti kubwa litakuwa pale. Hello? Kwa inawezekanaje? Kifusi kitapatikana wapi? Pesa zitapatikana wapi? Yesu alimwambia Petro, umekuja kuniomba pesa ya kodi na unajua mimi sina biashara ninayofanya. Mimi kazi yangu ni kuhubiri Injili na kuwafungua waliofungwa. Akamwambia nenda baharini, ukiona samaki anazuka, huyo ndio ana shekeli kinywani, itoe ukalipe ya kwangu na nusu ya kwako. Nataka nikwambie Yesu alikuwa anaona katika nyanja zote, sekta zote. Sasa upewe macho kama ya Yesu ya kuona samaki aliyeko baharini atakayezuka, samaki aliyebeba majibu yako, samaki aliyebeba uchumi wako. Aya. Ngoja nikwambie, Mungu akupe macho. Na roho ya upofu leo tutaiombea iondoke juu yako, na magamba yaliyoshika macho yako yaondoke, upate kuona sawa sawa. Siku moja Yesu akamwombea mgonjwa aliyekuwa kipofu, akatema mate, akayakoroga, akampaka, akamwambia nenda kanawe birikani. Alipoenda akanawa, akarudi, akamwambia unaona nini? Akasema naona watu kama miti. Akamwambia njoo nikuguse mara ya pili. Akamgusa mara ya pili, baada ya kutumia matope alimgusa tena mara ya pili, akaona. Akamwambia unaona nini? Naona watu. Sasa anza kuona. Mungu akuguse macho, uanze kuona kuna vitu, kuna watu, kuna vitu vizuri, kuna watu wazuri. Haleluya. Wako kwenye ngome wamejifungia. Usijifungie kwa sababu ya matatizo yanayokuzunguka. Usijifungie kwa sababu ya hofu. Kuonaje? Hakuna aliyenizaa mimi, na aliyenizaa alishakufa. Lakini Mungu hajafa. Sema Mungu hajafa. Sema Mungu hajafa. Mungu anaona kesho yako iliyo njema. Mungu anaona hatima yako iliyo njema. Mungu anaona mafanikio yako makubwa zaidi. Mungu anaona. Ukianza kuona tayari Mungu anaanza kuweka mkono wake kubariki kile unachokiona. Kama uone, Mungu hawezi kushughulika na kile usichokiona. Mungu anataka uone. Ukiona, Mungu anabariki kile unachokiona. Mungu anakupa kile unachokiona. Hawezi kukupa kile usichokiona. Maana lazima uwe na sura au taswira ya kile unachokiona, na umwambie Mungu nataka hiki.
Mungu anakuuliza unataka nini? Unataka kuwa mzima au unataka kuendelea na maneno yako? Oh, sina mtu wa kunirusha kuniweka birikani, malaika anapotibua maji, mimi nakosa mtu wa kuniweka. Anasema unataka kuwa mzima? Acha maneno ya kuanza kuzungumzia historia. Hatuishi kwa historia, tunaishi kwa imani inayoona. Ninaona uzima juu yako. Ninaona Mungu anakupa miguu mipya. Naona Mungu anakupa tumbo jipya la uzao. Ninaona Mungu anakupa maisha mapya kwa jina la Yesu. Ona. Ona. Mwambie jirani yako ona. Sio kutazama, kuona. Unajua kuona ni tafakari inayokupa sura nyingine ya kitu ulichokuwa unadhania sicho, lakini ukiona sawa sawa tayari unaanza kuona sura halisi ya kile unachokiona. Elisha aliona chakula kinakuja mjini, watu walioko Samaria wanaona njaa, na wewe pengine uko kama hao. Unazungumzia habari za matatizo ya Tanzania. Mimi sioni matatizo ya Tanzania. Sioni kuanguka kwa uchumi. Ndio dunia inasema uchumi umeanguka. Ndio kuna vita, lakini mimi sioni vita. Ninaona breakthrough. Naona upenyo. Anza kuona upenyo katika matatizo. Matatizo ni sehemu ya kukuvusha, kukupeleka kwenye hatua nyingine. Mungu hawezi kuruhusu jambo litokee kama hujakutana na ugumu, haujakutana na vita, haujakutana na maadui, haujakutana na wanaokusema vibaya, haujakutana na mtu anayekutendea mabaya. Umemfanyia mazuri lakini anakuwa mwiba. Pamoja na huo mwiba, inuka, inama, utoe huo mwiba, anza kutembea. Wakati huo Mungu anaponya jeraha lako. Kanisa, wote tukipewa macho ya zaidi ya kuona, hatutabaki katika mazingira hayo, hatutabaki katika hali hizo, hatutajiita wanawake, mimi mwanamke wa nyumbani. Wewe sio mwanamke wa nyumbani, wewe ni chombo cha Bwana. Anasema ni jeshi kubwa. Mungu anapokuita jeshi kubwa, usimsababishe Mungu aonekane mdogo, mfanye Mungu kuwa mkubwa. Mwanamke wa nyumbani anafananaje? Na walikuwa wanasema golikipa. Hakuna mwanamke anaitwa golikipa. Ni chombo cha Bwana. Sema mimi ni chombo cha Bwana. Mimi ni chombo kikali cha kufikisha milima. Jione kabisa kwamba wewe ni chombo kinachofikisha milima. Hebu fikiria kwanza, anza kuangalia wewe ulivyo, unafananaje na chombo kinachofikisha milima. Mungu anaona mbali zaidi. Anaposema atakufanya kuwa chombo kikali cha kufikisha milima, maana yake atabadilisha fikra zako zianze kuona ukuu wa Mungu na uwezo wa Mungu katika utendaji wake. Na wewe ukiingia kwenye ukuu wa Mungu na utendaji wake na utukufu wake ukiwa umekuatamia. Juzi tulijifunza namna ya kuketishwa. Alo, kufanyaje? Ukishaketishwa pake mahali pasiri paka aliye juu, aketie mahali pa juu. Nakwambia hivi, mishale itarushwa haitakupata. Anasema mabaya yatakupata wewe. Sema mabaya yatanipata mimi. Umefichwa. Na kuna watu hapa wanaenda kuhifadhiwa, kufichwa. Sijui kama mnanielewa. You get me? Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivi, kuna watu wasioona kama Mungu anawakumbatia, anawafunika kwa uvuli wa mbawa zao zake, anawafunika kwa manyoya yake. Wanaona wako peke yao. Usijione uko peke yako, Mungu yuko pamoja na wewe. Upitapo taabuni, Mungu hatakuacha wala hatakusahau. Mungu hajawahi kutusahau kwa sababu ametuchora kwenye vitanga vya mikono yake. Nataka nikuambie hakuna mtu anayejiishia mwenyewe, bali anaishi kwa sababu ya Mungu mwenyewe aliyeko ndani yake. Sema leo ni siku yangu ya kuona.
Sema leo ni siku yangu ya kuona. Kuna watu wengine wanaona magari. Kuna kitabu cha Zaburi sura ya 2 mstari wa 8. Sema hawa wanataja magari na hawa wanataja farasi, bali mimi nitalitaja jina la Bwana Mungu wangu. Litaje jina la Bwana Mungu wako, kwa sababu unamuona Mungu. Magari ni vitu vya kupita. Ni kweli Mungu atatupa magari, ni kweli Mungu atatupa nyumba. Hizo ni faraja za muda, ni entertainment ili tuendelee na kuendelea kumwamini. Lakini anza kumuona Mungu katika ukuu wake, katika viwango vingine. Mungu wetu ni mkuu sana kuliko unavyofikiria. Kama si Mungu singekuwepo leo. Lakini Mungu amekuwepo ndani yako, amekuhifadhi na kukutunza na kukulinda ili uje usikie maneno ya leo kwamba nataka kuona. Mwambie nataka kuona. Unataka kuwa mzima? Sema nataka kuwa mzima. Acha longolongo. Kuna watu wengine wanaletewa dhahabu kwenye kisinia, wanakipiga teke kinaanguka chooni. Wengine wanachezea shilingi chooni, hawaoni. Ukiona utapiga magoti, utamshukuru aliyekuletea kisinia cha dhahabu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hii neema tuliyoipata ni sawa sana kisinia cha nini? Cha dhahabu. Alafu unaweza ukajiuliza, hivi mimi niko Dar es Salaam, dhahabu naweza nikaipataje? Almasi naweza nikapata? Mungu ana njia nyingi za kumpa mtu cha kwake. Na leo una cha kwako ukikiona. Anza kuona cha kwako. Hakiwezi kuja mpaka ukione. Hauwezi kukipata mpaka ukione. Hayawezi kutimia mpaka uyaone yanatimia. Hayawezi kutendeka mpaka uyaone yanatendeka. Hayawezi kuwa mpaka unaona yanakuwa. Anza kuona. Kuna watu wana short sighted, wanaona karibu. Nimeombea wakina mama wengi humu. Siku moja nilitoka hapa nikatembea mpaka pale. Kuna binti alikuwa mfanyakazi wangu, kama yupo angesema hapa. Alikuwa mfanyakazi wangu, amekaa sijui miaka mingapi. Akaja akaolewa, akakaa miaka mingi tu bila kuolewa. Nikamgusa pale, kumbe alikuwaga na mapepo. Siku ile nimemuombea, mimba ikaingia kesho yake. Halo, hapo mume wake akawa anamwambia usio unampigia pigia simu huyu. Nikamjibu nikamwambia mimi nimemlea huyu, namjua na nimemuombea akapata mtoto. Hawaoni, anaona mwanamke. Mimi sioni mwanamke, naona mbegu iliyobeba uzao watoto. Aya, ngoja nikwambie, Mungu anakuona tokea mbali. Mwambie jirani yako, Mungu anakuona tokea mbali. Kuna watu hapa nimekuwa nikiwaambia vitu kirahisi tu, wanaongea mimi kirahisi. Na usinichukulie hivyo kama ninavyoongea. Chukua sawa sawa na majibu yako, kwamba leo ndio majibu yangu yametokea. Leo ndio siku yangu ya kumaliza msiba wangu. Leo ndio siku ya kumaliza shida zangu. Yesu anasema, Daudi anasema, katika shida yangu nalimuita Bwana, naye akaniitikia, akanikingia sikio, akanijibu, kunitoa katika maangamizo yangu. Sikiliza jibu lako. Unaona nini? Uko tayari kuona? Unataka uone kile unachotaka? Kama unakitaka lazima ukione, na ukikiona lazima kitakuwa. Lazima kitafanyaje? Iko kesho yao mtu mmoja, iko kesho yake mtu mmoja hapa ambaye anaiona kesho yake iliyo kubwa zaidi. Anaiona kesho yake yenye mafanikio zaidi. Anaona mwaka kesho wa kufurahia mafanikio yake baada ya kutimiza malengo yake. Anaona, ona, ona, ona. Mungu akaona vyema, njema. Akaona nuru ni njema. Na wewe alipokuumba akasema ni njema. Ngoja nikuulize, kwa nini Mungu hakuwa anamuumba mtu mmoja mmoja? Ulishawahi kujiuliza? Sana umba. Kwa nini aliamua kumuumba Adamu na Hawa? Basi ndani yao kulikuwa na nini?
Aliona uzao uko ndani ya Adamu. Ile mbegu ikiendelea kufa, inauwika, inaendelea kuzaa mbegu nyingi. Kwa hiyo Mungu aliziona mbegu ndani ya mtu mmoja. Na Mungu anakuona wewe ndani yako kuna vitu vingi zaidi, ila wewe huoni kama unavyo. Sema ninavyo. Leo una watoto wa kike na wa kiume ndani ya tumbo lako, ndani ya viuno vyako. Kwa hiyo Mungu aliumba mbegu moja, mbegu moja ikawa wengi. Na leo kuna multiplication kutokana na kuona kwako. Utaanza kuona maongezeko, kwa sababu unaanza kuona faida, unaanza kuona maongezeko, unaanza kuona kazi yako imekuwa, biashara yako imekuwa, ndoa yako imekuwa, unaanza kuona familia yako kubwa, unaanza kuona watoto wako wakizunguka meza yako, unaanza kuona sifa langoni pa mji, kwa sababu mtu anayesimama mlangoni akiwa amelijaza podo lake anasema na maadui langoni akiwa anajiamini, ana ujasiri, kwa sababu ametimiza kusudi la Mungu la kuwa mbegu inayozaa. Ay, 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 ay. Wageni wanapokuja hapa, na hasa watu wa dini, wanachoona sisi wachawi. Nakwambia hivyo, wakitoka hapa wanaenda kutusema vibaya. Yule baba yule mchawi, watu wote hawa anaweza kuwaletaje? Mimi namleta mtu, Mungu kama hapendi huji, lakini anapopenda na kupanda mahali, na anajua hapa ndio kuna udongo mzuri, anaona kuna udongo mzuri, anaona mbegu hiyo itaota. Ya. Mimi ngoja niwaambie, sijawahi kuomba Jumapili mje kanisani hata siku moja, sina ibada hiyo kwamba baba kesho waje. Naona nilianza kuona miaka 40 iliyopita. Vision hii niliyo nayo miaka 40 iliyopita, nikihudumia watu wengi. Sijawa mchungaji na wala sikuwa na maono hayo, lakini Mungu alinionesha na mimi nikakubali kuona, nikasikia sauti ile, nikaanza kuona vile alivyosema. Na leo nashuhudia kwa macho, na wewe utashuhudia kwa macho vitu ulivyoambiwa. Ay, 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 ay. Aliona mbegu. Aliona? Wewe unaona nini? Unaona nini? Matatizo, shida kwetu, ukoo wetu hatujasoma. Ngoja nikwambie, duniani watu wote ambao wamefanikiwa ni wale ambao hawajaenda shule. Wasomi tunao, wana degree 3, 2, wanahangaika, ndio wanaotuma message kwenye simu, nitumie kwa namba hii. Kwa sababu wana elimu lakini hawana maono ya chochote na wala hawana uwezo wa kuthubutu kufanya chochote. Waache waliokosa elimu, lakini Mungu akawapa elimu yao, alafu wakawa na nguvu ya uthubutu, wakajiona wao. Unajua, kwenye nikwambie, unajua mazingira mazuri uliolelewa yanaweza yakakulemaza. Nimeona mimi katika kulea watoto wanakula mayai, maziwa, Cerelac. Nikasema nimefanya vibaya, ningekuwa nakorogea uji bila sukari. Na mtoto wako usimpe raha sana, utamharibu wewe. Kuna siku nyingine mwekee chumvi ajaribu wanga. Hamtaki eti. Sio kwamba unamtesa, unapima. Kipindi mimi sitakuwepo, huyu mtoto ataishije? Jaribu kumpa mitihani midogo midogo. Siku nyingine mwambie tembea kwa mguu, gari alipo. Wewe, sisi tungekuwa tumelelewa chukuchuku shuku shuku kama kuku wa kizungu. Ungeniona nahubiri hapa, si ningekuwa nimeshakufa, ningekuwa nimejichokea. Lakini mimi nimeona, naona. Aliniona toka mbali, na wewe amekuona toka. Sasa kubali kuonwa, na ukionwa onekana. Sasa kuna watu hawataki kuonwa, hawataki kuonekana, wanajificha kama watu wa Samaria. Usiwe kama mtu wa Samaria. Waliokolewa Na Mungu kumsemesha mtu wake Elisha. Waliokolewa na watu wanne waliofanya maamuzi ambao walikuwa wako nje na waruhusiwi kuchangamana na wengine. Pengine na wewe umetupwa nje, uchangamani na ndugu zako, hawakuamini kwamba wewe na wewe ni mtu kwa sababu ya hali yako. Lakini anza kupiga hatua moja, tunaondoka. Pili, tunaondoka. Ondoka, piga hatua ya kwanza, ya pili. Mungu atapeleka kishindo kwenye kambi za maadui zako. Wamekutenga, hujatengwa wewe. Mimi nilikuwa na vita na ndugu zangu na niliwaambia hapa. Wanasema likiondoka lifie njiani kwenye milima ile. Sauti ikafika, wananiombea nife, sifi. Nikasema kama nilivyokuja nikafika, ndivyo nitakavyorudi na kufika. Ninaona kufika, sioni kufia njiani. Ninaona kukamilisha ndoto zangu, sioni kushindwa katika kile nilichokamilisha. Wakikusema kwamba utafia njiani, usikubali kumeza kile walichokuambia. Kikatae. Sema mimi sivyo kama wanavyofikiria. Mimi Mungu ananiona tokea mbali. Mimi Mungu anaona usalama wangu. Mimi Mungu anaona mafanikio yangu. Yanaombaga, mimi nakwambia hivi, machawi huwa yanatuombea. Nimefundisha nguvu ya kutamka. Kutamka. Unajua kuna majitu yanatuombea tufe. Yakiona unaendesha gari lako mtaani, yanasema haya nayo yanalinga, yanatutimulia vumbi. Yenyewe yanaona magari yanayotimua vumbi, hayaoni kwamba na yenyewe yanaweza akapata magari pia. Yanaona vumbi, yanaona matope yanarushiwa. Anza kuona na wewe vya kwako. Sio anze kuona magari ya wengine unaanza kuwalaani. Unatakiwa ufurahie mafanikio ya mwenzako. Na niye mtafurahia mafanikio yako. Na wewe ufurahie mafanikio yako. Kwa sababu unayaona mafanikio yako. Kama uyaoni, watu hawezi kuyafurahia. Kama uyafurahii mafanikio yako, watu wengine hawezi kuyafurahia. Kile unachokifurahia kwa sababu unakiona kwamba ni cha kwako na unakiona ni chema, basi utakifurahia. Na wengine wataanza kuvutwa na kile unachokifurahia kwa sababu na wao wataguswa na kile unachokifurahia. Unawaimpress. Kanisa, acha kukaa katika hali ya unyonge. Unakaa humu ndani, umepata mwalimu mzuri anayeweza kukufundisha mambo ya maana ili uende mbali, uone mbali, ufanye vitu vikubwa. Unapigwa na baridi. Sasa Mungu amenisema. Mimi hata kama nikikusema, kwani Mungu hatusemi? Mungu hatusemi? Kwani neno lake si linasema? Kwani hajatusema hapo? Ukilisoma linakuambia wewe. Halo? Mtu akikusema anakupenda. Mungu akikusema anafanyaje? Anatupenda. Leo, sema leo. Mungu anibadilishie uono. Mungu anibadilishie maono. Mungu anibadilishie mtazamo. Mungu anibadilishie fikra na kufikiria na kufikiri. Akubadilishie. Unaonaje? Unaona nini? Unaweza ukamwona mtoto, hawa watoto si unaona hawa watoto? Ukamwona ni mtoto tu, lakini Mungu akakufundisha kupitia mtoto. Unafuga kuku, Mungu anakufundisha kupitia kuku. Unafuga mbuzi, Mungu anakufundisha kupitia mbuzi. Unafuga mbwa, Mungu anakufundisha kupitia ng'ombe. Sasa wewe ujifunzi. Mtu anayeona upenda kujifunza mambo mapya. Unajua sisi ambao ni overthinker, tunaona, tunaofikiri sana. Mimi ukiniwekea doti kwenye maandishi, lazima nitafute doti hii ina maana gani. Lazima nione mpaka mwisho wa doti ina tafsiri nini, ina tafsiri gani. Kila unachokiona jifunze kufikiri na kujifunza juu ya kitu fulani. Hello, sijui mnanielewa? Uwe overthinker, uwe zaidi ya kufikiri, uone mbali, uwe na kiona mbali.
Ndio maana watu wa dunia walitengeneza binocular kuangalia vitu vya mbali, wanavivuta vinakuja karibu ili wavione sahihi katika uhalisia wake. Juzi nilifundisha nikasema, ukitaka kuachieve malengo yako ni lazima uwe na malengo yaliyo wazi na halisi kufikiwa. Tengeneza malengo yako yaliyo wazi zaidi, yaliyo rahisi kufikiwa na halisi. Biblia inasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Ukirudi Waebrania 11:1 inasema imani ni hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Lakini huyu mtu ana imani, anayaona mambo katika ubayana wake wazi. Pewa macho ya kuona. Nisema imani inaona. Imani inafanyaje? Vitu ambavyo utaviona leo vitatimia miaka 20 ijayo. Na pengine ukangojea, ukangojea, mwisho ukasema pengine Mungu alishasahau. Mungu hajawahi kusahau neno Mungu hawezi kusahau neno alilolipanda ndani ya moyo wako. Wewe endelea kusikia lile neno linaendelea kukusemesha juu ya kile unachokiona. Usije ukafikiri Mungu amesahau. Mungu hajawahi kusahau neno lake hata moja. Vile unavyovisikia sasa uanze kuviona. Ona watoto wako, ona familia yako, ona mume wako, ona familia yako, ona, ona. Isemee, itamkie kile unachokiona. Unajua katika ulimwengu wa roho tunaumba vitu. Mimi hapa si nimesema tunapata matajiri wakubwa sana hapa. Nawaambia hivi, si nilitabiri nikasema kanisa hili litakuwa na matajiri wakubwa. Wewe unafikiri mimi nilikuwa natania? Subiri uje uone. Watakapochipukia hutajua. Pengine ni wewe kama unaona matajiri. Ujione wewe kwamba mimi ni tajiri kwa sababu neno limenenwa, linanitaja mimi, linanigusa mimi, ni la kwangu mimi. Anasema ngoja tuondoke sasa. Mume anatuambia anakaa anahubiri mambo ya utajiri. Nani asiyependa kuwa tajiri? Nani? Nani? Kuna mtu anasoma, kuna somo la kufundisha umaskini. Ulishawahi kuliona wapi hilo somo? Lakini wote wanafundisha utajiri, utajiri, na Biblia yenyewe inafundisha habari ya utajiri. Na inakwambia afanyaye kazi kwa mkono mlegevu ataishi kwa umaskini. Kwa hiyo Mungu hapendi watu walegevu na wavivu wasiopenda kuona, wasiopenda kufuatilia mambo yao wanayotaka yafanyike. Leo chukua hatua mpya. Chukua hatua nyingine zaidi ya vile unavyoona. Anza kuona kesho yako ulioiumba leo imebeba nini. Mimi nimewaambia pale patakuwa na parking kubwa pale. Kuna siku moja mtakuta magreda na kifusi kinafukiwa pale mbele na geti linajengwa. Na siwaambii bwana najenga, mtakuta mimi najenga. Usije mkaniuliza pesa katoa wapi. Nimeona Mungu atavuta kile ninachokiona na ninachokitamani kiwe kitakuwa. Mungu atatengeneza njia tutapata, au sio? Anza kuona vitu vyako ambavyo viko kwenye ulimwengu wa roho, viumbe sasa uvitamkie baada ya kuviona.